Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea, lakini pia habari ni nyingi. Kubwa zaidi ni masuala mazima ya thank you kwa wale wachezaji ambao walivitumikia vilabu vyetu vya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kuna wachezaji wanaachwa, hivyo thank you zishaanza. Tumeona baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba, Saido Ntibazonkiza, lakini pia na mchezaji John Raphael Bocco akipewa mkono wa kwaheri na kuagana na klabu hiyo rasmi kupitia kurasa zao mbalimbali za kimitandao. Hivyo tayari mambo ni mengi, hivyo tetezi za usajili zinaendelea. Cha kufanya usubscribe ili usipitwe na yale yote ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Issue nzima saa hizi ni Dar es Salaam Young Africa kufungiwa kufanya usajili. Ikumbukwe taarifa iliyotolewa na TFF ni kwamba shirikisho la mpira Tanzania kwa kushirikiana na shirikisho la mpira duniani FIFA waliifungia klabu hiyo kufanya usajili mpaka watakapolipa madeni wanayodaiwa na baadhi ya wachezaji ambao waliwasajili. Hivyo kuna baadhi ya madeni hawakukamilisha, hivyo shirikisho likawafungia mpaka pale watakapo walipa wachezaji huyo. Hivyo ishu nzima imezua gumzo katika mitandao ya kijamii, wengi wakijadili masuala mazima ya madeni hayo ambayo waliingia katika mikataba na hao wachezaji walioachana nao. Hivyo baadhi ya nyota ambao wanaidai klabu hiyo ni Augustine Okula ambaye naye ni miongoni mwa wachezaji wanaoidai klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, yeye anasema hivi: nyuma mwiko ni timu ya mpira wa miguu au ni kikoba cha kuweka na kukopa? Mbona madeni ni mengi? Mbona wanadaiwa? Mbona madeni hayaishi? Kwa maana ni klabu ambayo imekuwa na mlolongo wa madeni. Hivyo Ahmed Ally anasema je, hiki ni kikoba au ni nini hasa? Kwa nini madeni yamekuwa ni mengi? Madeni na wachezaji, mikataba yao imekuwa na ukakasi kufikia mpaka shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa kushirikiana na TFF kuifungia klabu hiyo kufanya usajili. Nini hasa kitatokea? Cha kufanya usubscribe, yote nitakusogezea hapo. Kubwa zaidi ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufungiwa, lakini pia na issue nzima za usajili, bila kusahau wachezaji ambao wanaachwa na klabu hiyo, lakini pia na klabu ya Simba ambao nao tayari washaanza kutoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya nyota ambao waliwatumikia ndani ya vipindi vilivyopita. Hivyo salia hapa hapa, mengi nitakusogezea hapa. Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.